Eh?
Kwa hiyo mimi Besta nimekuwa kiumbe mpya kabisa kwako.
Ehe, umekuwa kiumbe mpya kwa ujinga unaofanya. Eh? Lingard, naongea in capital. Nakwambia uondoke.
Lakini kwa nini hatuwezi kukaa chini tukayatuliza haya?
Hey, hey.
Wewe kusikiliza maneno ya watu.
Unanisikia ama unisikii?
Ah.
Hey.
Umefuata nini hapa? Nakuuliza umefuata nini hapa? Nilikwambia sihitaji kuiona hiyo pua yako hapa nyumbani kwangu.
Lakini wewe umesahau kwamba una deni langu pale.
He, deni gani?
Sasa vizuri. Kama unataka sikiliza, sikuletwa na malumbano.
Deni gani?
Kama wewe ulikuwa unahitaji mimi na wewe mahusiano iwe ni basi, naomba zile milioni 2 nilizokuzawidi siku ya kwanza unipatie mwenyewe.
Bilioni 2. Tutalipana huko jehanamu, sio hapa. Kwanza ondoka tayari, sitaki kukuona hapa.
Na mimi nikasema hivi, mguu wangu hauondoki hapo mpaka milioni 2.
Ondoka. Wewe uondoke wewe.
Siondoki.
Wewe wataka kunifunga wewe.
Nishasema siondoki, fanya kile
Nisikilize kwa Linda. Usinifuatilie maisha yangu, sihitaji kusoma na usinifuatilie. Mwangalie. Yaani umekuja hapa, soma, soma, sihitaji kusoma.
Rudia tena hayo maneno.
Sio matangazo ya vifo. Nadhani umenielewa. Nimeshakwambia.
Haya, vizuri. Hivi ndio nilivyokuambia kwamba kukosa malezi ya mama mzazi ni sawia na mtoto aliyezaliwa porini.
Sasa nisikilize na wewe. Usinifuatilie maisha yangu.
Nyamaza. Usikii? Wewe msikilize. Hataki kuongea nawe, kwa nini umsumbue? Nyamaza. Au unataka kuongea na huyu wewe?
Wewe nao usije kuzungumza. Mimi nimekufuata huyu, sijakufuata wewe.
Lakini amekwambia unyamaze, hahitaji kuongea na mtu kama wewe.
Nishasema sijapata chokora.
Nyamaza. Oh,
We.
Ah, vizuri. Kwa hiyo wewe leo hii unanidhalilisha mbele ya dada yako, si ndio?
Nyamaza. Kwanza ni mwanaume gani? Sister, ulimchagua kivipi mwanaume huyu? Mwanaume kama nini?
Nashangaa mimi.